Assalamu alaikum, hi everyone, karibuni tena katika chaneli yangu. Kama ni mgeni usahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na marafiki. Na leo tutaenda kujifundisha namna ya kutengeneza pilipili ya embe ukiwa nyumbani kwa njia rahisi sana. Natumai mtaipenda hii recipe na mtaijaribu. Na mahitaji yetu leo, tuko na pilipili bofu, tuko na tomato, tuko na kitunguu maji, tuko na kitunguu saumu, tuko na carrot pia na tuko na embe bichi, na hizo ni pilipili hoho, ama sorry, si pilipili hoho, ni zile pilipili za kuwasha zile zenyewe zenyewe. Kwa hivyo kama unapenda pilipili nyingi sana utaongeza. Sikuweza kutaja vipimo kwa sababu yangu ni ya kiasi, yani ya kutumia tu nyumbani. Unaweka vipimo kulingana vile unataka. Yani ukitaka pilipili nyingi utaongeza. Utaweka maji kiasi na chumvi kiasi. Saga mchanganyiko wako, kisagika huku kando, bandika karai lako ama sufuria yako, weka mafuta kiasi, vijiko viwili. Yakisha pata moto, mimina ule mchanganyiko wako. Hakikisha unauacha uive kwa moto yani wa kiasi, usio moto mkali sana. Tutaivisha mpaka itakapokauka ama kuwa nzito. Na pilipili hii yani ukiunga vizuri ama ukitengeneza vizuri, unaweza kuiweka kwenye fridge kwa wiki moja ama wiki mbili, na ni nzuri sana na ni tamu. Wakati wowote ukiitaka unatoa tu kwa fridge na unatumia. Utawacha endelee kutokota kwa moto mdogo mdogo. Alafu pia tumeweka tomato paste ambacho ni kijiko kimoja, na kama nilivyosema hapo awali, kama unataka pilipili nyingi utahakikisha unaweka viungo sawasawa, yani usizidishe na usipunguze. Weki kama ni embe moja, tomato mbili, karoti mbili hivyo. Na karoti pia si lazima katika hii pilipili yetu. Pia tutahitaji vinegar ama ndimu, maji ya ndimu utatumia robo kikombe, na mimi nimepima na hiyo measuring cups. Kama hauna tumia tu kikombe, ukisie uweke robo, na hiyo huwa inasaidia sana pilipili yako, yani haiwezi kuharibika ama haiwezi, yani itakaa sana. Kwa hivyo utakoroga koroga na uache itokote ili ipate kuiva vizuri. Kama mnavyoona hapo imeanza kutokota vizuri, yani kupungua vile ilivyokuwa pale mwanzo. Sasa tutaweka masala yetu. Haya masala yanawasha sana, na ni bora uweke masala mingi ama pilipili nyingi ndio pilipili iliwe kidogo. Raha ya pilipili ni kuwashwa, na ukiweka kijiko yani kidogo ama ukiweka kiasi sana, basi itakuwa si pilipili tena, itakuwa ni mchuzi. Kwa hivyo itaisha kwa siku moja, lakini hii hakuna mtu anaweza kumaliza kwa siku moja, bali ni wiki moja ama wiki mbili. Koroga vizuri na uache itokote. Huo ukipitia pitia, yani ukoroge koroge ili isishike chini. Na pia kama haupendi masala sio lazima. Kama unapenda pilipili kidogo it's okay, unaweza kuweka. Yani weka kile kitu ambacho kwako wewe kinakuwa yani ni rahisi ama ni kitamu ama unakipenda. Hakikisha imekuwa nzito sana wakati unazima, manake ikiwa maji maji itakuwa bado. Na pilipili yetu mashallah iko vizuri, iko tayari kama mnavyoiona hapo. Hii unaweza kula na wali, kwa wali ya viazi, sambusa, chochote kile.